Tarehe 8 ya mwezi wa 5, yes, ilikuwa ni siku ambayo ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao wengi walikuwa wakiusubiria kwa hamu, na of course watu wengi walifika uwanjani mapema kwa ajili ya kushuhudia mchezo, lakini kwa bahati mbaya ikatokea kidogo sintofahamu pale, ratiba ikabadilishwa, kusogezwa mbele, lakini klabu ya Yanga wao kwa kuangalia sheria wakaona sio sawa kuondoka uwanjani kusubiria mpaka baadaye. Kwa hiyo mchezo haukufanyika na mengi sana yaliongelewa mitandaoni, watu mbalimbali, wadau wa soka, kila mmoja akizungumza la kwake, na wengine wakisema kwamba klabu ya Yanga ilikuwa sahihi kwa sababu wao walifuata taratibu na kanuni, unajua. Kwa hiyo kila mtu alikuwa akizungumza la kwake. Sasa mtandaoni kuanzia siku ya jana kumekuwa na kunaenea sauti ambayo ni sauti ya msemaji wa klabu ya Simba HajiManara, hasa akiwatupia lawama wachambuzi wa soka Tanzania kwa kile ambacho pengine walikuwa wanazungumza kwamba Yanga walikuwa sahihi, wao walikuwa wakifuata kanuni na walikuwa na haki ya kutoka uwanjani ili kuwasubiria Simba kuchezwa muda ambao ulipangwa kihalali. Kwa hiyo ni voice note ambayo imekuwa ikienea mtandaoni ya HajiManara akiwatupia lawama wachambuzi wa soka kwa kile ambacho wamekizungumza kuhusu Yanga na kusema kwamba kwa upande wa Yanga wao wamefuata sheria na taratibu. Lakini pia kwenye kauli yake hiyo ameongezea na kuwaita wachambuzi wa soka ni takataka, kauli ambayo kiukweli wengi hawajaifurahia. Naomba tumsikilize hapa HajiManara ambacho alikuwa akizungumza.
Katika maisha yangu ya mpira sijawahi kuona kipindi chenye unafiki mkubwa kama kipindi hiki cha juzi. Yaani nimeona unafiki wa kiwango cha mwisho. Watu wanaosimamia haki za washabiki, wanaojifanya wachambuzi, wanaojifanya wajuzi wa mpira ni takataka tupu. Yaani mijitu imekaa kabisa inatetea eti timu kukimbia masaa mawili kwa hoja ya kikanuni. Yaani watu ni mwadharau. Yaani juzi bado kidogo tukosa magoli na nilikuwa saki na mpira, saki mambo ya mpira. Puzi mtupu. Yaani watu unaoamini wanaweza wakaelekeza mambo kwenye mpira ni takataka tu, unafiki mkubwa umewajaa. Mnakaa mnatetea ujinga ujinga, watu wanaacha kucheza mechi kwa masaa mawili kisa kanuni. Washabiki zaidi ya 30 40 wamelipa viingilio, watu wamelipia vifurushi vyao, watu wamelipia vingamuzi vyao, wametoka mbali. Hamjali washabiki, mnakimbilia eti kanuni imevunjwa. Katiba zinavunjwa ya Yanga. Mwaka wa tatu wafanye mkutano mkuu, mpo kimya, afu mnajifanya watetezi wa mpira. Takataka tupu nyinyi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, na wala siwaogopi. Hakuna yoyote wa kunifanya chochote na hamna lolote ananiweza. Nimeanza kuchambua kabla nyie wote mko kwenu kwa Magimbigo huko. Naifahamu, najua mpira watetezi wakubwa, kumbe unafiki tu. Hamuangalii washabiki. Imagine watu zaidi ya mamilioni wanasubiria mpira, watu wamelipa vingamuzi, wamelipa pesa zao, mnang'ania eti kanuni imevunjwa, Yanga wana haki kwa sababu ya kanuni. Mbona mtetee katiba inayovunjwa? Mwaka wa tatu wafanye hata general nani meeting hapa. Mmekalia unafiki tu. Lakini FCC kutwa mko mitandaoni. Unafiki mkubwa mmejaa. Mimi nawaita ni wanafiki na hamna cha kunifanya chochote. Mnakaa mnatetea ujinga, hamwangalii fans. Over 100 people wako mitaani wanazungumza mpira, watu mamilioni. Serikali imechagama, imetoa maelekezo. Leo mnasema katiba kanuni imevunjwa. Katiba haijavunjwa kwa kuikiuka TFF. TFF sio vilabu vinatakiwa vifuate TFF. Katiba zetu zinasemaje? Hilo mbona mliangalii? Lipi mama kati ya katiba na kanuni? Lipi kubwa? Mnafanya unafiki, mnafanya uzandiki, mnakaa kwa sababu mnazungumza tu vitu vya ajabu ajabu, mnataka kuonyesha watu wana makosa, mnakaa mnakosoa barua, hamjakosoa walokimbia mechi. Kutwa mmekaa mmekosoa barua.
Kwa hiyo unamsikia hapo HajiManara akiongea kwa hisia kali kabisa na akizungumza kwamba unafiki umeenea na wote takataka. Kwa hiyo ni kauli ambayo kwa asilimia kubwa watu kupitia maoni ya watu na wachambuzi hawajapenda kile ambacho HajiManara amekizungumza, na naomba nipitie kwa mfano baada ya hili kuzungumzwa, Kitenge kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ambacho amekifanya amechukua screenshot ya posti ya huyu jamaa anaitwa Akili. Alafu huyu Akili ambacho alikifanya, aliposti picha za baadhi ya wachambuzi wa soka na watangazaji hawa. Kwa mfano nimeona amemposti picha ya Kitenge, kuna picha ya ShaffihDauda, ya Ambangile, Edo Kumwembe, hapa namuona Joe Flair, Oscar Oscar. Alafu kwenye caption akaandika kuna takataka zingine sijaziona hapa, alafu akacheka. Huyu anaitwa Akili, ni mdau tu. Kwa hiyo Maulid Kitenge alichokifanya alichukua hii posti ya huyu jamaa akaiposti kwenye page yake ya Instagram, alafu kwenye caption Kitenge akaandika huyu Akili ndio nani? Niko huku ndio naona hii. Kumetokea nini huko wazee? Kitenge anauliza. Alafu Oscar Oscar huyu akaja aka comment kwenye hii post ya Kitenge akamwambia kuna dogo mmoja nasikia katukana huku. Kitenge akauliza nani? Kasemaje haise? Unaona, kwa hiyo wachambuzi wa soka kauli hii naona kabisa wao hawajapendezwa nayo kwa hiki ambacho HajiManara amekizungumza, hasa akiwaita wanafiki, lakini pia akisema takataka, haogopi chochote, na ameanza kufanya uchambuzi kitambo kabla ya hawa hawajaanza kufanya hizi kazi. Lakini mwingine ambaye pia kwa asilimia kubwa hajapenda ambacho amekizungumza HajiManara ni ShaffihDauda. Yeye ambacho amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha ya HajiManara, alafu kwenye caption akaandika hivi: The opposite of love is not hate, it's indifference. The opposite of art is not ugliness, it's indifference. The opposite of faith is not heresy, it's indifference. The opposite of life is not death, it's indifference. Mwenye kuelewa basi aelewe. Alafu akaendelea na kusema huyu mtu wa kuitwa HajiManara kuna dunia yake anaishi akiamini ni dunia salama sana, lakini dunia hiyo hiyo ya ujanja ujanja kwa watu waelewa wanaelewa ni dunia ndogo ya kawaida, dunia ya mbio za sakafuni kuishia ukingoni. Kwanza watu watofautishe kati ya Haji kama mwajiriwa wa Simba anayewakilisha msimamo wa Simba aidha kimaandishi au matamko. Huyo sisi hatuna shida naye, ila kuna Haji yule binafsi anayewakilisha mawazo yake binafsi kama mdau au shabiki. Huyu ndiye Haji nayemzungumzia hapa. Nimesikiliza sauti yake ya kwanza kisha sauti yake ya pili. Mara zote Haji akishakoroga anajitahidi kuhusisha Simba na mashabiki wa Simba. Hii ndiyo dunia yake ya ujanja ujanja, lakini anasahau hizo takataka anazoziita zina familia ambazo wengine ni mashabiki wa timu hiyo anayoifanyia kazi. Unaweza kuniita Dauda Takataka, Edo Kumwembe, Alex Luambano, Maulid Kitenge, Oscar na vijana wadogo wanaochipukia, ila hujui kuwa wana familia zao wanazozilipia tiketi, kununua jezi za Simba na kwenda uwanjani kuipa support Simba. Kauli yako ina madhara sehemu nyingi. Dunia yake ya ujanja ujanja imefeli kutambua kuwa Haji huyu wa pili mwenye matamko yasiyo na busara yanaweza kuathiri hata taswira ya Haji kama taasisi. Mimi nasimama kuwasemea wanahabari wote ambao ni wahanga wa kauli chafu za mtu huyu. Chanzo kikuu ni wanahabari kuikosoa press release. Lakini ni mara ngapi Haji huyu anasema vibaya kwa klabu zingine ambazo yeye anazijua na watu hawajibu anavyojibu? Wanahabari wamesimama kwenye hoja, yeye ipi hoja yake? Yanga na mashabiki zake wamekuwa wahanga wa kauli zake kwa kigezo cha utani wa jadi. Wanahabari wamekuwa wahanga wa kauli zake kutokana na taaluma zao. Huyo ni mtu mmoja wa kuitwa HajiManara. Anaishi kwenye dunia gani? Mwisho wa siku kirahisi unasema kuna wanahabari umewalenga. Wataje kwa majina na uwasafishe wengine. Jitahidi sana kuishi smart na kuzingatia professional. Simba kama taasisi wa kutazame upya. Ipo siku utakuja kuchafua zaidi. Kwa hiyo hii ni message ya ShaffihDauda kwenda kwa HajiManara kwa kile ambacho amekizungumza kuwaita wachambuzi takataka, na of course kuna mengi ameyazungumza, umeyasikiliza hapo mwanzo. Kwa hiyo unaona kabisa ni miongoni mwa watu ambao wameona kauli ya HajiManara sio nzuri na akaamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kumshauri baadhi ya vitu vichache, na naamini kuna wengi ambao pengine kauli hiyo hawajaipenda kabisa, au sio? Umemsikiliza HajiManara hapo akizungumza. Nikuachie wewe ambaye pengine pia utakuwa na yako machache kuchangia hapa, achia maoni yako, lakini pia kubwa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.